Yaani yale maneno alimwambia mwenzake, alimwambia wewe nitakushika wewe pamoja na mama yako sijui nini nini. Akafikishwa mahakamani. Yes. There's some words. Alafu sasa wewe unamtukana mtu na mamake, unaweka pamoja na mamake. Kwanza hata wewe mwanamume, yani unajua wakati mwingine kunakuwa na stories zingine hata kusema hewani unashangaa. Apparently huyu mwanamume alifikishwa kotini, alithreaten mwanamume mwenzake kuwa atambaka na akaweka mpaka mamake kwa picha pale. Imagine that. Okay, labda wewe uko hiyo league, lakini sasa unachukua mtu unamuingiza mpaka na mama yake, wewe na mama yao sijui nini nini, jamaa alifikishwa mahakamani. So it doesn't matter whether you are just careless with your words ama hata hiyo, but hata ukiwa careless utafikaje katika hicho kiwango ukamwambia ukamtishia mwanamume mwenzako na jambo kama hilo? Ah. Dunia siku hizi watu wana vituko nakwambia, na mambo ya ajabu ajabu. Can you imagine that? Kitu kama hicho kinakufikisha wewe mahakamani. Ah, hebu tuchunge midomo yetu tafadhali. Hebu kabla ya kuingia barabarani, msaji, kumbuka muda tu sio mrefu. Tutakuwa